Safi balozi, karibu katika awamu ya tatu na ya mwisho ya kipindi chetu cha Hustle Yetu, ikiwa ni saa 6 imebaki dakika 2. Ni mimi Ojimbi pamoja na Wangeshi katika kipindi mpaka saa 7 mchana.
Wangeshi.
Tunataka kuguzia swala ya Xmas ama Krismasi. Krismasi imenukia. What are the mipango ni zipi? Mipango ni zipi ili uhakikisha kwamba Krismasi yako ni simple lakini iko na ladha. Si wakati wa kumisuse pesa eti kwenda kwa mambo kama hizo. Ndio tutakuwa tunashauriana tu moja kwa moja tukiwa na Wangeshi hapa na watazamaji wetu, ili tuhakikisha kwamba even with 1,000 bob Christmas yako iwe ya maana, si ni kweli?
Naam.
Umuhimu wa Christmas ni nini, Wangeshi?
Ni upendo na kujumuiana na familia.
Upendo na kujumuiana na familia.
Mhm.
Ehe. Ndiposa kila kitu kiwe sawa, kwa sababu wakati huo tunapata ya kwamba Mwokozi Yesu amezaliwa, si ni kweli?
Naam.
Na Mwokozi Yesu akizaliwa inamaanisha ya kwamba he needs to be celebrated, isn't it?
Mhm. Yeah. Sasa ukisema it's not the best time ya ku waste pesa. So I think December ndio inakuanga the best time ya watu kutupa pesa vizuri.
Kutupa tu watu watupe kwa vitu ya maana, lakini si kwa mzinga ya nyuki.
Yeah.
Mzinga ya nyuki umejua, sahii unatembea hapa unakuta ya kwamba like today is a Monday.
Mhm.
Tembea, I know hata sahii umepata chupa tu imevunjwa mahali kwa barabara mahali inarushagwa twa eh?
Hey, mingi naam, naam, kwa barabara eh. Jujua kwanza holiday ilianza Friday. Si Friday ilikuwa Jamhuri Day.
Jamhuri Day.
Saturday was a weekend and Sunday.
Yes.
Ai, definitely watu wamejibamba. Alafu kwanza ni December. Ah, watu wamejibamba vizuri.
Na offices kadhaa pia, tuseme private sector, non-governmental wame break break.
Zimeanza ku break break. Yeah.
Wengine actually wali break na vile tunasema Jamhuri Day mpaka kitu 15th January huko.
Mhm.
So umejua Wangeshi, shida ni eh?
Hey. Uh-huh.
Tupange hii Christmas aje according to you as a Gen Z, as a lady, as a young Kenyan mwenye pia unawakilisha Wakenya wengine na pia a family, a child of a family. Kuna wazazi hapa, hizo pictures zote from your perspective, tujipange kivipi ili Christmas yetu iwe ya maana? Kwa sababu nakuta ya kwamba Krismasi ni Mwokozi amezaliwa.
Mhm.
Ukuta hicho kitabu cha Matthew second, when Jesus was born, ni ilikuwa raha aje katika manja kule Bethlehem, si ni kweli?
Mhm. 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 Naam.
Ilikuwa raha iliyoje, si ni kweli?
Mhm. Mhm. Mwokozi kuzaliwa.
This guy won't have been born, sijui tungekuwa wapi, especially kwa sisi wenye tumeamini Kikristo, sijui tungekuwa wapi.
Mhm. Mhm.
Sasa ndio tunataka pia as we celebrate this birthday of Christ, tujipange kivipi?
Mhm. So ni birthday ya Yesu.
Wangeshi, tuanze aje?
So ni birthday ya Yesu.
Ni birthday ya Yesu.
Oh wow.
Yes. Ni birthday ya Yesu.
Tupige sherehe vile inastahili.
Tupige sherehe vile inastahili.
In a positive way ya kama ku visit families.
Ehe.
For example, mimi nataka kukula nyama vizuri.
Yes.
This
Beef. Beef.
hata kama ni pork, hata kama ni
Kwanza pork chops. Pork chops.
nataka kukula nyama vizuri ikifika Januari kukikauka, ah, at least niko on.
Yes. Yes. Ikifika Januari kukikauka uko na good memories.
Tuko sawa. Eh,
Achilia kuachilia. So umejua hii kitu,
hakuna kuwatch weight saizi.
achilia.
Ah, tutawatch Januari.
January itakuja na stress zake. Hiyo weight itapunguka. Sasa hii twende twende. Alafu nakuta ya kwamba kuna aspect hapa, Wangeshi, ya planning, eh?
Mhm.
So watu wa plan budget.
Yeah, true. Usipo plan vizuri Januari, okay. Usipo plan ubaya wa Christmas, I'd say inakujanga na celebrations mingi zenye you might forget about January.
Yes.
Watoto wanarudi shule in less than 4 weeks, si ndio?
In less than 4 weeks.
So usipo have a proper planning, itafika Januari wakati wa watoto kurudi shule na kupanga kwenda, maybe some kids are going to new classes, some kids maybe are going to high schools and everything, wengine wanaenda campuses September.
Yes. Yes.
So if you don't plan yourself vizuri, utamaliza pesa yako yote wakati wa Christmas.
Yes.
Naam.
So that means planning ni nzuri.
Mhm.
Tukuwe na kabudget kiasi, Na to decide mahali tunaenda na tunaenda na nani.
Yeah.
Kama kuna huyu mtu yeye anataka tu mnunue vitu expensive expensive expensive, hata hoteli hizi hataki hizi hoteli ya pesa ya kidogo, anataka yenye bili kikuja, unaenda kwanza kwa washroom, eh?
Za kawaida.
Na hakuna kitu naenda kufanya huko.
Kupiga simu.
Mtu ajiondoe kwa stress kama hizo, sio?
Yeah, true.
Busy, Christ came atupee furaha, si ya kutupea huzuni, si kweli?
Ya huzuni na kutumaliza.
Alafu pia unakuta ya mwingine mtu ana overindulge kwa mambo ya drinks, anakuwa na madent na majeraha, si kweli?
Yeah.
So hizo pia tuachane na only the name of Christmas, isn't it?
Only in the name of Christmas.
Eh? Alafu kuna
By the way, ukweli kuna watu wengine wanapoteanga hii wakati.
yes. So
Unapata mtu ako so much on kupiga sherehe, having parties, the taking and everything.
yes.
So I think tunafaa tukue so, alafu watu wenye pia wanasafiri, on the travelers, tukue pia keen on the roads.
Yes. Yes.
Juu pia during such festive seasons ndio unapatanga shetani ana nini sana, and aim yake ni ku kill, destroy and inakwanga
Kill, steal.
yeah, steal, kill and destroy.
Yes.
So saizi ndio time yake mzuri ya ku harm and yeah.
Wakati tumejiimmerse kwa masherehe. Na hata kwa hiyo mdomo yako tu kuna ajali tayari ishatokea asubuhi.
Naam.
Imekuwa wapi? Chabera. Kisii Kisumu Road, tayari ajali jinamizi imeclaim over 10 lives. Na hizo ndio vile Martha Wangechi anatuambia kwamba tuwe waangalifu wakati wa Krismasi.
Naam.
So wakati huu pia ametueleza kuna back to school in January, kuna back to college, kuna mambo tu transition kadhaa kadhaa, so tuwe careful na mambo vile tunafanya Krismasi. So kama ni gift, kama ni food, kama ni kusafiri, kama ni decorations, instead of kwenda kununua maua ile ya shilingi 3,000, toka hapo nje, chuna, customize, chuna zile maua katika fence hapo yenye iko na sense mzuri, si ni kweli?
Customize zenye ziko area. Yeah.
Instead of kwenda kwa ile perfume kali kali, si lazima.
Pia tuchungane na mahali tunaenda kukula during these seasons.
Yes. Tuchungane na mahali tunaenda ku?
Juu si kila mtu mzuri.
Yes, Kuna mahok na mamwewe pale nje, si ni kweli?
Yeah.
So tuwe careful. So mahali hata tunaenda kufanya shopping, mahali tunaenda kupiga sherehe, tuwe careful.
Shop. Yeah.
Umejua hata Wangechi unakuta kuna mtu juzi from Jamhuri Day date 11th, 12th, aya, from 11th evening ilikuwa Friday,
12. Thursday.
Thursday
Thursday si ndio ilikuwa 11. Alafu 12 Friday, yeah.
11th. So kuna jamaa from 11th to today, from 11th to today unakuta jamaa anarudi nyumbani leo asubuhi.
Leo asubuhi ama kesho asubuhi.
Eh? Wacha tuone, tuchukue break hapa, naona ninapewa signal hapa, tuone mambo iko namna gani. Wacha tuchukue break, alafu balozi tunarudi muda isio mrefu. Inakaa kuna itilafu ya fundi ya mitambo kidogo hapa, tuone what is the problem, ha? Na kuacha na wimbo wake nani? Wimbo wake Feliz Navidad, Boney M.
Feliz Navidad. Feliz Navidad. Hey, Christmas. Feliz. Hi, Buzz Boy. Kwaje?
Sasa Edi anasema
Feliz Navidad.
mkienda off air mchunge vile munaongea.
Feliz Navidad. Prospero
Cause anasema OBS inapick pia surrounding,
Napik
Surrounding.
inapick pia surrounding.
Allah.
Said, oh, so tusiongee vulgar,
So mkienda on air uendi, lakini mkienda off air
tusiongee story yenye ina compromise.
ina compromise. Kwa naambia ina pick, lakini anakuja.
Haya, sawa. Oh, ina echo echo
Ina pick anything. Sasa ikienda surrounding ina pick bado.
hata ikiwa hivi. Okay, sawa.
Allah. How comes?
Think ni mashida shida tu.
Oh, that's break, man.
Lakini uzuri sisi hatunaga chafu.
Mm. Eh, hakuna kitu vulgar tunaongea.
Hiyo ndio uzuri ya kuokoka.
Ukweli, true.
Eh? Eh.
Salvation comes with a lot.
Eh. Oh, protective package, eh? Eh.
Inakujanga na assurances zingine zenye acha tu.
Unaona nani ameambiwa Zerubabel, eh?
Mm.
Tunakumbuka Zakaria 4:4 kuendelea.
Mhm. Mhm.
You will succeed not by military power
Mhm. But
or by your own strength, but by the Spirit. Wala saa ingine unaambia tu Holy Spirit take over.
take over.
Wala anachanganua.
Times during hard times unakwanga okay with praying.
By the way, eh? Mimi ni kali, mi ni kali.
Eh. So during hard times utaomba tu vizuri.
Na umejua the way unazidi kuomba,
Mhm.
yeah, even the other world are not comfortable with you, so watakuletea pia hardship, huh? Lakini be consistent because angels wanapiga watu makumbo saa hiyo.
Me during hard times it's so hard kuomba.
Huwa si rahisi, lakini una adjust. Do you find you can even find yourself missing going to church wakati umeface difficulty?
I don't actually hata nakumbuka jana my mom akinipigia, I didn't go to church jana.
So ina affect watu, ndio maana
So she called me, alafu ako like, "Martha, na sijakulea hivyo.
Oh.
Mbona siku hizi huendi kanisa?" So I don't know, but I tend to feel like times during hard times mi hushindwa sana
Ku worship.
kuomba and going to church and
Alafu kuna kitu ingine unakuta, that's why unaona communal worship becomes important.
mhm,
Unaona saa hiyo ujiwezi.
mhm, mhm,
That's why umejua tunaambiwa we are fighting about, unaona, enda tu hata ujiweke kwa kiti hapo, utatoka bure. Enda tu hata ukae tu kwa pew hapo kwa church, utatoka hata ikiwa ngumu.
Bure.
That's when sasa communal prayer becomes important. Wakati una face hardships, eh? Because tunaambiwa we are fighting against principalities.
Mhm,
Unajua hizo forces pia ni vitu imejipanga, eh?
mm,
Na ni authorities na ni rulers, eh?
mhm,
Na wametuambia tena nini? Principalities, authorities, rulers and powers. So pia unaona watu wakiwa kwa church hivi, unaona hiyo setup pia ni principality na ni power, hiyo setup ya church na ni force inapigana na.
mm, mm,
So wakati wewe una face problem yako peke yako, mwingine pia yake, na tukajiisolate, kukumaliza ni rahisi.
mhm, mhm,
Ukienda katika ile bana ya hiyo protection,
mhm,
Sa hiyo hata word inaendelea ama worship, unajikuta uko hapo
mhm. Ndani.
unakuta a bit of this itakuwa itarushwa kando utabaki light.
Mm,
Kuna tu neno moja, hata statement tu nabii atatoa hapo ama preacher, unasema kwani was it meant for me?
mhm.
Wala mpaka una breathe in, na ungekuwa home. Sasa unajua hata kusoma Biblia inafika wakati inakuwa ngumu.
Inakuwa ngumu.
So wakati kama hiyo ndio unatokelezea.
Mm.
Sasa hiyo tokelezea. Because wamejipanga, watu wamejipanga,
Wanajua vitu zenye wanafanya.
wamejipanga. Wewe ushawahi mtu ana comment eti mapesa mingi mnapelekea mapasta ya nini? Pesa unapelekea pasta ya nini?
Yeah.
Na nini yako? Mtu ashawahi jiuliza, na jana tulikunywa ngapi? Si mtu ananyamazaga nayo.
Mm.
Anaumia tu pole pole. Sasa hiyo shetani anacheka.
Ukweli.
Ona watoto vile wanateseka. Alikunywa. Oh.
But ukipea pasta utasikia uchungu.
Na ukipea pastor umejua ni protection. Na hiyo ndio vitu hawataki watu wajue. Na usifanye.
Mm.
Sasa nasikiaga ni altar versus altar.
Mhm. Mhm. Mm.
We kuna vitu huwezi pigania ushinde, lakini unaona PAG Wewe ni wa PAG, Full Gospel, hiyo altari eh?
Mm. Mhm. Na Afro gospel. Mm.
Utapigana na ile. So wewe ukiwa sadaka tupa hapo, ukiwa tithing tupa hapo, wachana na So wale wakikuinukia unakutana na majenerali wa Mungu hapa head on.
Mm. Mm.
Na Mungu umejua ashindagwi.
Mm.
Jehova Sabaoth. Oh. Hmm? Ashindagwi.
Mm.
How are you? Mm. Ni njugu unakula ama ni nini?
Nafunga sasa.
Simsim. Ni muhimu?
Uh-uh.
Eh.
Nimehisi tu ninunue juu inanukia smart.
Si umejua ni better than dust ama makaa.
Mm.
Si wewe unajua hivi vitu. Ni muhimu kuliko eh? Hata ambia huyu wachane na hizo mamaka madust akulage simsim siku hiyo ikifika.
Sikulangi makaa. Eh.
My wife anakulaga charcoal. Charcoal. We, hapa Nakuru enda pale soko na si mkabe hii story. Hizo imeuzwa pale Top Market.
Mm.
Wajaluo wanaita odowa. Nyinyi mnaita nini? Hii mchanga ya wamama kukula, hii mamawe.
Hiyo white.
Hii ya iron, kureplace iron hiyo.
I don't know inaitangwa.
Si inauzwa hapa kwa soko mingi.
Eh.
Utakuta hii bag haikosi, hii bag haikosi.
Yangu, hizo vitu siwezi kula.
Hii ya ukweli.
Sikulangi. Heri nikule tu simsim vile nakula.
Wewe pambana na simsim eh? Turudi.
Mm.
Safi balozi, tunaendelea vyema sana eh? Anaitwa Boney M, Jingles Bells na Feliz Navidad. Wangechi, hii nakukumbuza nini ukianza kusikia
Kitambo tukianza kusikia hizo manyimbo za Christmas za kitambo. Zilikuwa zinaanzanga kuplay around date, sijui date gani kwa redio.
ukianza kusikia ndio hii imeanza. Si leo ni date 15th eh?
Ehe.
Imeanza sasa.
Oh, imeshaanza. Okay.
Ma Santa Claus utaanza kuwaona hapa.
Masa town.
So inakukumbusha kuna kitu, something is about to happen, isn't it?
Yeah, so.
The savior of the world is about to be born, isn't it?
To be born.
Alafu unakuta ya kwamba vile tulikuwa tunasema ni kwamba tupange budget yetu iwe fair, budget iwe fair na gift pia, make a gift list. Gift nzuri sana inatakana apelekewe mtu if at all lazima upeane zawadi. Iwe zawadi kama gani wakati huu wa Christmas?
Mm-hmm.
Eh?
Mm.
Inaweza kuwa unapelekea friend, family, mwalimu wako ama workmate, kibeti, kiatu, nguo.
Nguo, kiatu, kibeti, nguo, mhm.
Aha.
Unga ya ngano, mafuta ya kupika chapati.
Eish. Kwanza chapo soft. Kama kuna kitu inamalizaga watu ni chapati.
Chapati.
Nini mbaya na chapo?
I don't know.
Eh?
Alafu, nani alisema chapo lazima ikuwe round?
Eh. Eh?
Nani alisema chapo lazima ikuwe round?
Mi sijawahi jiuliza hiyo. Nani alisema chapo lazima iwe round?
Eh, eh, mhm,
Eh? Ndio iwe easier kukunja.
eh.
By the way, umejua uzuri ya chapo?
Si hata rectangle unaweza kunja tu vizuri.
Sasa umeanza kufanya nimeze mate.
Nimekuona.
Umeniona? Hii story imetoka wapi hii ya chapati? Umejua nini?
Unapenda chapati?
Chapati.
Eh.
Kwanza niki chapati tu na nini? Napenda tu chapo.
Mhm,
Chapo tu. Hata naweza kula chapo tu na hata na strong tea niko sawa. Eh? Chapo. By the way, men like chapati.
mhm.
I don't know why.
And ugali.
Na ndio umejua inasemekana huwa tunakaliwa chapati.
Mm, mm. Juu mnapenda chapati.
Tunakali ndio tunapenda chapo. Raundi hii wasitukalie. Na pia Wangechi anatuambia gift ukipeleka isiwe expensive, na gift kama uko naye na una decide tupeleke nani, hebu pelekea friend yako hapo, your sister, your brother, ama your teacher mwenye amekufunzia watoto, amefunza wewe, Ama co-workers vile tuko hapa, una nini tu wapelekee ka gift, eh? Ukiamua nunua kitu yenye si bei kali, si bei kali. Na ma decorations je?
If ni necessary ni vizuri na zinakaa vizuri nyumbani.
Ma decorations
Kwanza nimeona hapa Naivas, zinakaa vizuri sana.
tayari washafanya hiyo
Washaeka decorations.
na light iko, ehe,
Kunakaa vizuri sana. Mm.
na Christmas tree, eh?
Mhm.
Christmas tree sasa itoe light kwa nyumba hiyo, umemaliza watoto, eh?
Mm.
Unaweza improvise wako yako tu, sio?
Eh, utengeneze tu kakitu kazuri eh.
Si lazima ununue, alafu una hang lights hapo, ornaments, wreaths, candles, eh? Alafu mambo inakuwa nzuri. Na kwa chakula hapa umeongea tu kuhusu chapo, chakula gani ni nzuri tena?
Kuku,
Kuku
samaki.
we, nimeona pia umemeza mate, so hapo kwa balozi, watu wana mtazamaji, watu wanameza mate hapa, imebaki 10 days, eh?
Hadi nimemeza mate. Kanyama kazuri ka white fry. Mokimo.
Mokimo, kwanza ile imeundwa vizuri na mafake mafake, eh?
Mhm. Ah, jamani wacha. Unafanya nimeze mate.
Ai, wala la la. Alafu nyama ile mololang mololang, wala la la la,
Eh, hiyo eh. Ah, ni hivyo.
ile na alafu ukute bado iko moto. Wacha nimeze mate ya mwisho alafu tuendelee.
Christmas.
So balozi, plan Christmas menu yako, alafu kisha plan Christmas menu yako, what you do again, unda recipe zako mapema. Kama ni unga ya chapo usifanye asubuhi, unda ilale, ndio ikupe easy times.
Mm, mm.
Ni kweli, si lazima eti uanze kuunda hii vitu asubuhi. Watu watakuwa wanakula breakfast ya Christmas saa 7 na inatakana saa hiyo ni lunch na kulo, alafu breakfast kuje tu mapema saa 2 hapo ushamalizana na watoto, watu wanaenda church ama watu waende church alafu waende wapate upako alafu warudi wakalie alafu wakule vizuri.
Narudi.
Kumbuka kuinvite your friend, your relatives wenye wako karibu. Pick a friend.
Mhm.
Umejua hata kwa ukoo hapa kuna a friend, eh? Si hata wewe kuna auntie yako ule anakumalizanga ama uncle, ama your niece and cousin, eh?
Mhm. Mhm. Mm.
Ita huyo karibu, msherekee pamoja ama your friend, eh?
Pamoja.
Anaweza kuwa workmate ama former schoolmate, ita, alafu kama friends wako unakujaga nao hapa, si ni kweli?
Mhm.
I know kuna ule unapenda sana, alafu msherekee pamoja, alafu vitu yenye si non perishable nunua mapema, kwa sababu ikifika Christmas itakuwa expensive, so nunua mapema
Yeah. Mhm. Zitakuwa expensive. Yeah, true. Hata saizi vitu already zimeanza kuwa expensive.
vitu, kuna entrepreneurs wana take advantage ya watu, si ni kweli?
Yeah. Mm. Yeah, definitely. Mm.
Alafu plan for snacks, desserts and festive drinks, eh? We unapenda kanywaji gani? Hii mambo ya kwa soda hizi zote, mimi mjua, mimi napenda soda ile inaitwa, ama watasema na promote no soda hii, kwani nani hapendi soda ile inaitwa blackcurrant ni blackcurrant.
Mhm. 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 Hata mimi napenda blackcurrant, yeah. Mm.
So plan drinks zako mapema.
Mhm.
Si lazima ununue macrate, lakini you can go for a bigger bottle, alafu family wana share, si ni kweli?
Yeah. Mhm. True.
Just do something that will make a difference in their lives, eh?
Extra. Yeah. Mm.
Umejua to kids, we na mama inaweza kuwa hii vitu mumezoea zoea, lakini to kids
Hizi ni vitu za kawaida lakini to kids it marks something.
make it a day for them, isn't it?
Yeah, true.
Alafu baba, hiyo si siku ya kwenda kuwatch eti football.
Football.
Wakae wapi?
Nyumbani na familia.
Wakae nyumbani. Hata airtime usiende hata hapo nje ya duka tunanunua airtime, tumana.
Kaa nyumbani na familia.
Tumana, kaa nyumbani na familia, alafu mambo itakuwa nzuri sana. Alafu Wangeshi, kitu ingine ni home preparations.
Mhm.
Watu setup ya home ikae aje? Setup ya home. Yeah, ni kama hii studio yetu tumeizoea hivi.
If,
Bas, hatujanunua anything mpya. Hii studio tuifanye vipi ndio iwe na Christmas mood?
mhm. Hata kama ni tu lights, zile zinaitwa fairy lights, those two fairy lights.
Ehe. Yes, eh? Blink blink.
Hata mimi nitaenda kuangalia ni pesa ngapi hata kwangu naweza weka.
Ehe. Ehe.
At least kukuwe na ka Christmas tree maybe, ama hata kakofia, ama hata kakofia ka Santa around.
Kwa kakona. Ikae kwa nyumba.
Eh,
Ehe. So unaona fanya kitu inaitwa deep cleaning, isn't it? Eh?
yeah, true.
Hiyo nyumba tu yako hiyo fanya deep Cleaning, fresh things hapa, mambo tu hiyo nzuri sana.
Cleaning.
By the kalight kidogo ing'are ng'are kwa hiyo nyumba, si ni kweli?
Yeah.
Kama utakuwa na mgeni, hakikisha kwamba room ya mgeni pia
Inakaa vizuri. Ume nini kidogo.
umejua ifanyiwe usafi kidogo, na pia pambo ya upande ya washrooms pale, bathrooms, toiletries pale, towels weke, extra bedding kama itakuwa necessary, si ni kweli?
Kukae vizuri. Yeah.
Upange hizo zote. Kuna zile mambo tunaita mafun. Watu wawe na fun. Which kind of fun should we have? Ile productive yenye inapea Christmas siku yake bila kuinja eti unaitwa saa hiyo nimekunja chapati hivi mara tatu, eti ukimbie PGH, eti kijana eti ama sijui nani, rafiki eti amekimbizwa huko, eti walikuwa sijui kwa wapi wapi. So watu wa fun iwe namna gani?
I think maybe kama ni families wa play the games and everything with the fathers, with the, yeah,
So to stock ya two movies pale nyumbani, eh? Ama ile channel iko na tuvitu tu mzuri.
Ama hata ku watch movies maybe, the family time.
Yes, eh? Ehe. Hii ndio time yenye pia daddy abake chapati nyumbani,
Yeah, ajifundishe hata kuwakisha gas.
ajifunza hata kuwakisha gas, ni kweli? Yani hizo unga ya chapo daddy aletewe hapo kwa asukumiwe hapo kwa kitchen, ha? Ama kwa meza,
At least. Hata ajue unga ya chapo ina hii unga ya chapo inakuanga hivi, ya ugali ni hivi.
eh? Imrukie mpaka kwa uso, eh? Eh?
Tupakane uso, tucheze kwa nyumba.
Eh? Na story ya church,
Yeah, okay. Oh, yeah. The 25 for our family, sisi tunaendanga kanisani date 25.
eh. Yes,
So it's also good kwenda kanisani kukumbuka Mungu kukumbuka Yesu kwa sababu ni Yesu alizaliwa.
ni yeye, eh.
So it's good to also go and celebrate Jesus maybe in church, some verses.
Yes,
Mtoke church mrudi nyumbani mtulie.
yes, anaitwa Simba wa Yuda, sio?
Yeah.
Alafu baada ya hiyo pia mnaweza chukua some walk in the evening, eh?
Yeah, with the family.
Yes, si lazima eti iwe eti mna expend. Now just taking a stroll within the estate, ama within the surrounding your home, it doesn't need any funds. Eh?
Yeah, true.
Saa hiyo watu wameshiba. Just take a walk, watu watembee vizuri, wanaona tu nature, si ni kweli? Alafu pia usiku pia watu wakumbuke wasiojiweza katika jamii kama nani?
Wasiji?
Wasiojiweza, the less fortunate in the society.
Oh yeah, kama the children's home, the orphans, ni vizuri maybe if kama ni hiyo date 25 kuna extra food, you can maybe go and share with them.
Yes, yes, yes,
You can spend your Christmas with them, the widows, the widowers,
yes, even foreigners.
the foreigners, wenye hawana miguu, wenye hawa, it's good to spend, yeah, the elderly.
Yes, yes, the elderly, eh? Yes. So that category of people, just I identify with several or one or two of them depending on your level, alafu make a difference in that, put a smile on their face during that day, kwa siku hiyo.
Ni vizuri pia kuwakumbuka. Yeah, true. Hata kama maybe you can even go and offer the manguo zenye hamuvai, maybe zimekuwa ndogo.
Exactly. Yes,
Endeni mupeane children's home as a Christmas gift to them.
to them, isn't it?
Yeah.
Na itakuja na 100% return.
Blessings.
Eh?
Yeah, true.
These are not jokes. Hizi ni vitu yenye ni very, they have been proven, to give results.
Yeah, true.
Ni kweli? Zile vitu zenye zinazaa matunda. Ucheck in the final week mambo ya grocery shopping, eh? Usi maembe, melon inakaga, lakini maembe ina misbehave, eh?
Si sana though. Mm.
Hata machungwa inaweza kaa, eh, eh, melon ina behave,
Mm. Si sana pia. Yeah, itaharibika. Melon at least ina behave.
na nini na orange
Si sana, haita behave, haita behave sana.
si sana, haita behave, kitunguu ina behave, eh.
Kitunguu nayo hukaa. Kitunguu nayo inakaanga.
So grocery ufanye final checklist mapema, the last minute, ndio zile vitu perishable don't go earlier.
Mapema. Mm. Yeah.
So unakuta ya kwamba kama una travel pia uconfirm your travel plans, isn't it?
Na unajua hii time ndio transport inapandanga.
Eish.
Kama mimi kwenda Kisii normal days inakwanga 800.
Wa.
During this season inakwanga 1200.
400 plus imeongezeka.
Yes.
So mapema ndio best. So fanya your travel plans mapema, because hapa kwa transport ndio pia pesa ya watu huwa zinaisha, si ni kweli?
Mapema. Yeah.
Pesa za watu zinaisha completely. Alafu kama ni travel plans, umejua ina entail kwa package yako ya bag, kuna vitu lazima uweke hapo, vitu muhimu. Utakuta wewe ni mtu wa type C.
Lazima ubebane na charger yako. Ama kama unaenda ushago na hakunanga stima, lazima ubebane na power bank.
Ubebana na power banks, ni kweli? Kwa sababu umewacha vitu muhimu, kwa sababu hukufanya travel preparations mapema.
Mapema.
So bebe chargers ya cameras, ya phones na kadhalika. Outfit zako yenye utahitaji, si lazima ubebe nguo kadhaa, lakini ladies, si lazima ubebe nguo kadhaa. Yes, beba kidogo, kidogo tu, jeans mbili imetosha.
Mbona umespecify ladies?
Suitcase bwana inakuwaga mzito ya mama.
Si vitu zote zenye ziko hapo zinahitajika.
Christmas, yani travel ya siku 3. Eh? Eh? Travel ya siku 3.
Kuna towel, kuna face towel, kuna socks, kuna we really okay,
Yes. Hiyo package yote.
lotion ya uso, unajua kuna mafuta ya uso, kuna ya mwili, kama ni mtu wa wig, kama ni mtu wa makeup ako na bag mzima ya makeup, sijui concealer, sijui nini, sijui nini.
Kama ni mtu wa wig, kuna wig. Package inaitwa kit. Hujakuja kwa viatu.
Yes.
Eh?
Hataki kuvaa viatu zenye ameenda nazo si zenye atashinda nazo.
Yes.
Labda zenye ameenda nazo ni sneakers, anataka kukaa na Crocs.
Yes.
Ikifika jioni Crocs zimboa, anasikia baridi, avae viatu zingine warm.
So hiyo package yote iwekwe into context.
Ni necessary. Yes.
Alafu pia
Juu kwanza saizi kunanyesha. So watu wakienda nyumbani wabebane na manguo warm.
Yes. So zote 9 10 ni kwamba basi mtu awe na checklist, eh?
Yeah, kuwa na checklist.
Mtu awe na checklist, eh? So ukinini una tick, una tick, una tick, ni kweli?
No.
Including hata kama una travel na watoto, including nguo za watoto, sio? So mambo kama hiyo. Alafu pia uwe na Christmas menu pale, Christmas menu, don't overspend in one particular area, other areas umewacha. So kuwe na Christmas menu, na mbuzi pitie siku moja hapo kakondoo hivi ama kakuku, ulisema kuku. I think you are a fan of, I think you are a fan of chicken na fish.
Hata samaki.
Kwanza hiyo tilapia.
Ikuwe tu deep fried vizuri.
Meza mate.
Nimemeza.
I tell you.
Alafu mwage ndimu juu. Oh my lord.
Na ugali ama wali?
Any.
Any.
Hata na chapati.
Pia hapa kwa chapati kumbe nimegundua Wangechi, chapati pia usilete tu mtu ajui mambo ya chapo akupikie chapo. Kumbe chapo iko na ile tenderness. Yaani ukifinya hivi inaingia ndani kama sponge.
Chapo iko na mkono ya mtu.
Hiyo ndio chapo. Na haina mafuta.
Ukikunja, wacha tu.
Wala la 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 la.
Tuachane na mambo ya chapati na makuku.
Si ni Christmas, eh? Chapo. So hii ni mambo ya Christmas mood inaingia balozi wangu. So ni mambo kama hiyo katika 89.2 FM. Wangechi, ukiambiwa the do's during Christmas, the do's ni kama nini? Plan early.
Yeah, plan early.
Avoid last minute panic. Plan early. Nyingine inaweza kuwa gani the do's?
Visit families. Juzi ujue actually ndio inakuanga
Visit your loved ones.
the most efficient time ya watu kwenda nyumbani.
By the Christmas time ni family season.
Ndio inakuanga family season.
Hii ni family season.
Yeah.
Kwa friends wakuwe agenda 2. Family then friends, isn't it?
Number 2, families and friends. Alafu eating ni part of the do's za this month.
Yes. Eating.
Proper eating.
Wait to check January.
Yes.
Na hata it will take care of itself.
Itajipanga tu.
Itajipanga peke yake.
Don't forget about Jesus. Yenyewe ndio reason ya sisi kucelebrate this much.
Jesus mwenyewe.
So msisahau mambo ya church and going to church.
Yes.
And gifting, gifts, Is part of the giving this month.
Yes. Yes.
Yeah.
Pia tumeongea mambo ya charity kwa the less fortunate in the society, isn't it?
Mm-hmm. Kwa the less fortunate, yeah. Mm-hmm.
Think about that, charity, sharing, gratitude, ni kweli?
Yeah.
Na pia usi overwork, ni ujue kama ni time pia ya break, even from your family business, take a break, isn't it?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Relax. Kama si lazima mfungue duka pale we pia ama sasa take shifts, your sons and daughters wachukue, we na mama kaa nyumbani, mchange change hivyo ndio watu wafanye nini?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Watu wa relax, ni kweli?
Yeah.
The don'ts, vitu yenye sasa tusifanye.
Don't take alcohol in excess.
Don't drink, eh?
Yeah. Avoid going, msiende manyumbani mikono tupu.
Yes.
Eh, ukuje ushago na kitu.
Mbebe kitu. Mbebe kitu.
Eh,
Nimeona watu wa Ocha huwa wanafurahia sana watu wa Nairobi na kwingine wakikuja nyumbani na mabox.
wakikuja na mabox ya chakula, do something.
Yes, Don't overspend.
Yeah. Don't overspend.
Vile tu ulikuwa unasema January inatukodolea macho.
Ndio hii hapa, hata it's less than, hata ni less than 3 weeks, right?
And by the way, eish,
Leo ni date 15.
eh? Umejua hata mimi nimekumbuka there is niko na transition, eh?
Uh-huh.
Kuna mtoto ana transition to a new class, eh?
Uh-huh.
Na iko na fee mpya, books mpya, uniform mpya, niwe wewe, eh?
New environment. Hata mi sister yangu mdogo.
Lakini si Yesu ndiye anazaliwa, si yuko?
Uh-huh.
Mi sishtukagi. Hey, hey, hey. Hata wewe umesema sister yako ana transition ya kesho itajipanga.
Ya kesho itajipanga, Mungu anajua.
Live one day at a time.
Mm-hmm.
Balozi, tunakuambia
Lakini usi live one day at a time, usahau kesho.
yani ikuje na planning.
Yeah.
Yani plan and block.
Tumia tu akili.
Plan and block.
Yeah.
So don't overspend. Na umejua overspending inakuja aje, Wangechi?
Mm.
Mtu anakuwa ana feel pressured, ana feel pressured eti hatujafanya, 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 na vile unasema tumia akili.
Mm-hmm.
Si, mpaka umeguza akili nimeona tumia akili.
Mm. Mm, tumia hapa.
So mtu asikupressurize eti lazima uimpress.
Mm, yeah, true. Si lazima uoverspend ndio Christmas ionekane iko sawa.
Umejua uimpress. Yes.
Unaweza enda town na 200 ununue nguo mzuri za mtumba, uingie soko ununue kama ni nyanya za 50, saizi nyanya za 50 ni mingi.
Yes. Yes. Yes.
Nunua vitunguu hata kama ni za 50, enda nyumbani, that will represent something in cooking.
Yes. Isn't it?
Yeah. Si lazima ukuwe na lot of budget.
Yes.
Yeah.
Alafu don't leave everything to the last minute. Tumesema ya kwamba usingoje mpaka dakika ya eti ndio unaharakisha kila kitu.
Ya mwisho.
Don't overcommit to too many events.
Mhm.
Tumesema unaenda kutembelea wazazi.
Mm.
Bas, your fiance pia anakutaka.
Mhm.
Eh?
Mhm.
Your kuzo pia imecoincide mpaka na birthday yake.
Wanakutaka. Mhm.
Eh? So uko na events mingi na zote umecommit. So don't overcommit. Hii ni Christmas.
Yeah.
So focus on family and focus on Christmas, isn't it?
Family. Yeah.
Na usijicompare na wengine.
Mm. Mm.
Eti kwa kina nani, kwa kina nani, kwa kina nani, kwa kina nani.
Kwa kina nani wameweka Christmas tree?
Tuwachana hiyo, si ni kweli?
Yeah.
Na pia tujichunge mambo ya security yetu, ulikuwa umesema hii mambo yetu ya safety.
Mm.
Hata ni wakati kama tunatumia vitu kama candles, kutumia stima, kuacha tu stima ovyo ovyo, ni wakati wa mahepi. Let's take care hata hizi ma extensions za stima na power outlets, tuhakikishe ya kwamba candles, lights, cooking, hata gas. Sasa ndio unakuta ya kwamba kuna selfie, kuna selfie kwa sitting room na wewe ulikuwa jikoni na umejua umezima gas halfway.
Unasikia ni magasi zinalipuka. Mhm. Mm.
Eh?
Mm.
Si inazimagwa halfway ama bado umeizima na bado na wewe umekimbia.
Mhm. Mm.
So hata mambo ya hizo, tusiogelee mambo ya security yetu, mambo ya safety, si ni kweli?
Yeah. Yeah.
Hata mambo ya kupanda magari.
Tujichunge pia.
What do you say about
Hata madereva wasi drink and drive.
umejua hata sahii kuna private itabeba beba watu, kumbe majambazi wamepanga trip, eh? So don't just board, be cautious.
Be cautious and don't trust everyone this season.
Yes, eh?
Yeah.
Don't trust everyone during this.
Season.
Don't forget about yourself, especially wamama na wababa.
Mm-hmm.
Umejua tuna overtend kwa Na sisi tunajiignore, especially sisi mababa.
Mababa ya.
Tuchungwe namna gani?
Mjichunge juu sasa unataka nani akuchunge?
Tujichunge namna gani?
You know what you love. Si ujinunulie kitu unapenda.
Si tuwe loved basi. Oh, so
Already watoto na bibi amekuonyesha anakupenda, si ndio? Na sisi nyumbani tumekupikia, we provide tukupikie.
Safi.
Yes.
So don't forget about yourself, isn't it? Cha umuhimu uwe baba uwe mama, chungana na maburnout. Burnout ina ruin holiday.
Yeah.
Sa hiyo wewe ndio headache ingine imekujia mbaya, juu umeoverwork.
Umeoverwork.
Si lazima uchinje kondoo kama huna hii ability, uchinje ng'ombe.
Ukitafuta pesa ya Christmas. Yeah.
Si lazima, si ni kweli? Si lazima. Na pia kuna story ya wastage. Utasema nini kwa mambo ya wastage?
The wastage of food and everything.
Yes.
By the way, pia this period watu waste a lot of food. Mkiwaste mkumbuke kuna watu wenye huku nje wanalalanga njaa na watu wenye hawana manyumbani pa kuenda kukula.
Yes.
Yeah.
Yes, so tujichunge.
So we should be, tujichunge, tukumbuke kuna wengine. So ukipika, pika with the number ama with the quotation in mind. Yeah.
Plus hata ikishakuwa served pale kwa meza, siko kwa serving bowls. Kama we ni unapenda chapo, anza na mbili, usiweke sita.
Usiweke sita.
Unajua utakuwa umechanganyisha na soup na nini na umeshiba halfway. Half of that plate ni wasted. So chukua tu ka piece, you get finished, go for another piece, hivyo hivyo.
Uende ingine, yeah.
So tunasema ya kwamba don't waste food. Na don't stress over small mistakes. Sahii ni mambo ya kuoverlook small mistakes. Wewe si sahii, si time ya kuquarrel na mama na watoto.
Yeah.
Wewe sijui di, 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 di. Nilisema muamuke mapema, sijui nini nini. It is not a time. Hiyo utakuwa umepea shetani platform. Si ni kweli?
Yeah.
Anger aside, mambo ya stress aside.
Saizi ni wakati wa furaha peke yake.
Furaha, furaha, furaha. Si ni kweli? Tukifanya hivyo tutakuwa tuna enjoy Christmas to perfection, isn't it?
Naam.
Focus on love, focus on peace, focus on meaningful moments, meaningful moments, Meaningful moments, si vituko vituko, si ni kweli?
Enjoy at home. Moment. Naam.
Na pia kama inawezekana host ka Christmas dinner si mbaya. Na hizo vitu zote tumesema tukifanya hivyo, tutakuwa tumefanya justice to each other and to our fellow neighbors and friends. Wacha tuchukue break na wimbo wake nani? Holy Night, The Holy Night. I think tumalize hivyo, sio? Tumalize hivyo, iko sawa. We umenaje? Si hiyo hivyo tu?
Iko sawa.
Si iko sawa? Actually tuambie watu bye.
Sivyo?
Turudi tu tuambie watu bye, then we are good. Safi balozi, huyo inaitwa Holy Night, Holy Night. Balozi, mambo ni kama hayo katika 89.2 FM. Mpaka hapo kesho, Wangechi Martha.
Naam.
Utaambia mabalozi nini? Juu tunafika tamati ya kipindi chetu. Tutawacha kwa mikono yao timu ya news. Wakimaliza, James Bulo atakuja na kipindi cha Vibe zetu mpaka saa 10, alafu Eli Son of Jerry atakuja na drive yetu mpaka saa 2 usiku, alafu Ogola Mjomba katika kikao cha sebuleni mpaka saa 6 ya usiku. Hebu nione kama kuna mabalozi hapa wametembea na sisi hapa. Ni wengi, lakini wacha ni pick tu wawili watatu ili tuwagotee, ili wajue ya kwamba kweli tunawatambua. Oreno Makampo Junior ako na sisi pamoja, Jefferson Onsongo, Dennis wa Mokwerjit ako na sisi hapa kwa hapa.
Mwingine ni nani? Mwingine ni Eunice Onguso, Daniel wa Langai Matuku, Hon Shadrack Ochieng ako online. Huyu anataka kuwa MCA kule Kaptembwa Gotapa, na pia Ole Koipa. Ole Koipa ako pamoja na sisi. Wangeshi, ebu your closing remarks as we finish the program.
Naam. Mpaka hapo siku ya kesho, same place, same time. Ni mimi wako Wangeshi na mjichunge and have a good Christmas ahead and a good Merry Christmas ahead and a Happy New Year.
Merry Christmas. Thank you very much Balozi, mpaka hapo kesho, keep it 89.2 FM.
Naam.
Uko sawa, umechukua break lakini uko sawa.
Okay.
Unajua hivyo ndio sasa, hata kama hamna nini topic, you just make it simple, alafu unakuta inaingiana na watu. You just unajua ukiwa mtu mmoja unaongea mpaka unaona unaboeka.
Unaboeka. Okay.
Unaona? Alafu una strain,
Uko peke yako.
Una strain na una shout.
So by the time unatoka umechoka hata kuongea.
Si umechoka. Umechoka. Unajua ukiwa discussion hivi back to back inakuwa fair.
Back to back.
Unaona sasa hata time imeisha bila kujua.
Bila kujua.
2 hours, imagine 2 plus 30 minutes, tulianza 10:30.
Lakini ungekuwa peke yako.
Oh,
By the way, hiyo time imekimbia haraka hata mtu hawezi jua.
so umeona? Very fast. Ewe kwanza enda ukule Christmas Kisii. Itakuwa raha sana, sio?
At least ah, mtu akirudi ako back to normal.
Ndio ukirudi hata January sasa uko relaxed, si ni kweli? Na unajua this thing, the essence is family. Family? Family.
Family.
So your bros and sisters pia wako Kisii?
Walirudi, nimekuwa na wao kwangu for around 3 weeks.
Vile ulikuwa msick
Before.
before?
Before hata nianze, before nigonjeke. Walikuwa kwangu for around 3 weeks.
So hata ukigonjeka ulikuwa nao?
Nikigonjeka siku za kwanza.
Oh. So at least ulikuwa na support system, ah?
Hiyo exam ya grade 9 ilitoka, uliiona aje? Lakini hata mtu haelewi hiyo grading system.
Ima what. Ilikuwa sawa. Ilikuwa sawa. Though watu bado hatuelewi, hata kama hata mimi hata bado attention yangu haijaenda.
Hatujaielewa bado hiyo system.
Na unaona haina ile attraction kama hizo za kitambo.
Kujua wa kwanza ni nani, shule ya kwanza ilikuwa wapi.
Unaona? Eti mtu ako glued kwa TV. Watu wana shughuli unless mtoto wako alisit, sio?
Mm.
Na unajua hiyo ndio mzuri, wanatoa watu kwa hizo vitu yenye ilikuwa ina attract attention, no? Na ndio ilikuwa na shule gani number one nini ni hii story ya macheating na manini.
Mm.
Watu wanatoka watu wanatoka huko.
By the way, hakuna sasa.
Si ni kweli?
Mm.
Unajua hizo ndio kwanza ndio ilileta hizi ma academy na hizi ma giant schools ni kucheat.
Mm.
Tunashindwa eti Nakuru Girls wana perform. Perform what? Na girls wakitoka hapo, boys wakitoka huko, unakuta mwenye alikuwa local school fire.
Mhm. Mm.
Hapa kweli wrong output.
Ukweli.
Ni kweli.